Naitwa na Ernest Wasonga, ni mkazi wa kitongoji cha Manyara. Kwamba kama ikiwezekana wilaya pamoja na wadau wengine waanzishe ligi ambazo zinaweza zikafanya hamasa, sababu sasa hivi swala la michezo ni ajira. Hivyo nilikuwa ninaomba kama itawezekana mkuu wa wilaya pamoja na wadau wengine wahamasishe swala la michezo ili waanzishe ligi ili wilaya pamoja na vitengo mbalimbali kama polisi na vitengo vingine vya vinavyohusiana na mambo ya taasisi zingine mbalimbali waweze kudhamini michezo ili michezo iweze kufana, ili walau hata taifa tuweze kupata wachezaji wengine katika michezo mbalimbali, akina mama, vijana wa kiume na kadhalika.
Mjumbe mmoja amezungumzia jambo la michezo. Sasa jambo hili la michezo kama tunavyofahamu linahitaji uwekezaji. Na michezo, tatizo kubwa ambalo nimeligundua katika wilaya yetu ni kwamba vijeba, mnawajua vijeba eh? Ndio wanapenda, yani yale mnapenda yale mashindano ya vijeba. Sasa mashindano ya vijeba sio ajira, kwa sababu mnataka watu wa miaka 30 na kuendelea uwanjani saa 10 jioni, watu waje saa 12 kasoro ndo waende wafanye mazoezi. Lakini katika ule umri wa watu wanaotakiwa, nilipofika nakumbuka ligi zilikuwa zinaanzishwa, lakini watu hawakuwa interested. Lakini la pili, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Mwenyekiti wa chama cha michezo wa wilaya ndio mtu ambaye ana hii hapa inaitwa Tanzanite nini, huyo Mnyalu. Kwa hiyo nikimtazama naona yeye nguvu aliyowekeza zaidi amewekeza kwenye kituo chake zaidi kuliko ile michezo, kwa maana kama mwenyekiti wa nini wa simu, kwa sababu katika ofisi yangu anayeshughulika nayo mambo ni katibu tawala. Tukawaeleza anzisheni ligi, tuambieni changamoto ni nini. Hawajawahi sisi kutuletea hivyo vitu. Kikubwa kinachofanyika ni kwamba mashindano wanapenda haya ya muda mfupi haya yaanze, tuyaone kuanzia kwenye vitongoji, watu wamecheza, kama ni kwenye mashule yameenda mpaka tumepata watu wanaenda kushindana. Kwa hilo jambo ni la pamoja katika swala la kuweka uwekezaji. Kama ni viwanja vipo vya mashule, tunavyo viwanja, ukitazama ambavyo tunaweza tukaanzia kusema zile ligi za kwenye mitaa yetu. Lakini nyingine katika kuwekeza, tujitahidi kama tutahimiza watu tufanye namna hiyo. Mimi na mipira pale nilikuwa nayo wakati fulani mipira zaidi ya 200. Kwa hiyo nikienda huwa napakia kwenye gari yangu, nikifika sehemu nikakuta watu wanafanya mazoezi wako vizuri, wakiniomba na wagaia. Lakini hata ligi wangetaka tukafanya kitu cha namna hiyo tungeweza kufanya. Mambo yale ya kujitengenezea majina binafsi, DC Cup. Alafu nikaja hiyo DC Cup ili mimi nipambwe ionekane DC nimefanya, wanakuja kucheza vijeba, wala sio ajira ndugu yangu. Tunakuja tunafurahishana pale, baadaye ile mipira unaambiwa sijui kapteni kaufungia mpira ndani. Hakuna faida biashara hiyo. Mimi nilishasema sitafanya. Wakifanya waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kujitafutia kura, hiyo wao ni sawa, lakini DC siwezi kupoteza rasilimali hizo kwa kuleta kwa ajili ya kufurahisha, ikaonekana DC amefanya mkanisifu wewe, alafu mwisho wa siku hakuna tija. Kwa hiyo tushirikiane, mkianzisha nyinyi mkawa na timu zenu, sidhani kama mkianzisha timu kwenye maeneo yenu mkawaambia waende watu uwanjani kucheza, inamhitaji DC? Anakuulizeni, inamhitaji DC? Wala haimhitaji DC. Anzeni nije, mkitualika baadaye mkatuambia tuna timu nzuri zinahitaji vifaa, tutakuleteni kwa sababu tayari mmeanza. Lakini DC siwezi kuja hapa Manyara na Kilimanjaro kusema jamani, mpira au mipira hii hapa sasa, hebu naombeni wachezaji waje. Ah, jamani, kila mmoja atimize wajibu wake. Mkitimiza sisi tutawakuta mtakapokuwepo na tutafanya hivyo. Nikuhakikishie wenzenu wote ambao wamefanya jambo hili, kama ni jezi tumewapa. Tena kuna wakati wenzenu fulani, mnakumbuka katibu amekuja hapa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akanieleza akaniambia nataka nigawe jezi pea karibu 6. Sawa, mimi nikanunua pea karibu 12. Na kwa taarifa yenu zile jezi katibu uliziona quality yake ni jezi ghali. Kagaiwa kule chama wakawa wameandaa kitu fulani kizuri wakafanya namna hiyo. Zile nyingine nilikuwa natembea nazo tu. Siku moja nikaenda ukanda wa Ruvremit pale Lerumo, tulikuwa na mchango vijana fulani pale, nikaona wanacheza wa shule wanafunzi. Katika kuzungumza risala yao wakasema hatuna jezi. Sikuahidi, nikatoa tu kwenye gari nikawagea jezi zao, wakaendelea kwa sababu wametuonyesha kwamba wana kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo na nyinyi mkituonyesha tukafanya hivyo tutafanya. Hilo ni katika upande mmoja. Mikakati mingine ambayo tunaweza tukaifanya kwa kushirikiana, maana yake ni sisi wenyewe huku tuweze kuendelea kuhamasisha. Ligi tulifanya wakati ule ile ya Mwenge ndogo tu, ilikuwa ile ni hamasa bila kujali mtu katika kiwango gani. Lakini jeshi la polisi chini ya kamanda OCD Nao waliandaa, mnakumbuka eh? Wakafanya yale mashindano japo yalikuwa ni ya muda mfupi, na wamejiandaa. Tulikubaliana tukasema kwa sababu tulipata ule mwamko mzuri, basi tujaribu kuona. Kwa hiyo nyinyi mtusaidie tunapowaletea na baadhi ya mashindano, nyinyi mtusaidie kupata wachezaji ambao ni wa ule umri ambao hasa ndio huo tunaosema wanaweza wakaonekana wakaenda kwenye ajira. Sio mbaya wale wakongwe wachache wakiwepo katika kusaidia uzoefu, sio mbaya, lakini wengi wafanye namna hiyo. Mashindano ya jeshi la polisi, kuna makocha ambao nilikuwa nimetaka kuwaita waje wajaribu kuona, waone kama kuna vijana wanaweza wakawachukua, lakini isivyo bahati wakati ule walikuwa wametingwa. Lakini tutakapoandaa na sisi kwa nafasi yetu na taasisi nyingine na nyinyi wengine, hata wakiwa na waheshimiwa madiwani na wengineo, sisi tutakuja mkitushirikisha, tutawaletea na watu wengine ili wawaone na hatimaye kwa ajili ya mambo mengine. Hata hizi timu nyingine ambazo hazina viwanja, kwa sababu kuna ile timu unaijua pale Kaunda pale, ile bado hawajajenga kiwanja chao, hawana. Sasa watu kama wale hawana viwanja wakija kama huku, si mnawaambia katika mechi yenu mtakayofanya Arusha hapo, mnaweza mkaja mkatumia kiwanja hiki hata cha mazoezi. Katibu umecheka, sina maana ya timu yako kwamba haina kiwanja, ila nimesema tu kwamba kutolea mfano kwa ile timu iliyokuwa pale Kaunda. Wale pale wenzetu wana kiwanja kizuri, timu nyingine zinaenda zinafanya kitu hiki. Kwa hiyo mimi nikusihi kama mtakuwa tayari tufanye hilo jambo, lakini mabadiliko mengine kama mnawaona wanaosimamia sekta ya michezo hususan kwa mfano mmoja unaopendwa, basi tuchukue hatua. Tujaribu kuchukua hatua. Kama tutafanya uchaguzi tufanye kabisa na tuhakikishe, kwa sababu hata huyo katibu wa kile chama nadhani sasa hivi amehamia Kiteto. Sasa kama viongozi wenyewe wako hivyo, unategemea mambo yataendaje? Kwa hiyo ni lazima nyewe wadau wenyewe muonyeshe, mtusaidie na sisi. Mkionyesha na sisi tutajaribu kuona tunapush jambo hilo kwa namna gani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kero nyingine hizi mlizotaja ndugu yangu, tunaenda kule, jitahidi tuongozane,